Ni aje wanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na ZARI the Boss Lady pamoja na Nandy.
Yep. Okay.
Nandy ameng'ang'ania.
Nandy siku hizi amekuwa ni mtu ambaye yuko karibu na ZARI the Boss Lady, na sijui ni kwa nini, labda watu wameamua kumfuatilia kwa sababu ya maisha yake anayoishi, au kwa sababu sasa hivi Nandy naye pia ameingia kwenye familia, amekuwa mke wa mtu sasa hivi. Kwa hiyo kuna baadhi ya tips nataka achukue kwa ZARI the Boss Lady, unaishije wewe, uliwezaje, vitu kama vile, bado uka maintain kustar wako, ukabaki kuwa star lakini bado ukawa na familia, ukawa unafanya vitu vingi, kila kitu kilikuwa unafanya kienda on point.
Yeah, of course. Lakini sasa Nandy akichukua tips kwa ZARI the Boss Lady, wewe unaona ni sawa? Sababu ZARI sio msanii. Achukue labda tips kwa kina
Alikuwa msanii akaacha usanii akaanza kufanya issue zake zingine, akabaki kuwa na umaarufu wake, lakini bado akawa na familia. Umewezaje kumaintain una watoto watano lakini bado Si inatokea yenyewe kuachana yani ile, lakini
ndoa ilimshinda, lakini sasa takiwa aangalie mtu ambaye yuko kwenye ndoa, afuatilie Beyonce.
sasa unakuta kwenye ndoa lakini hauna, lakini sasa au sio mbele sana, kwanza kujibu hata DM yako hata comment yako inakuwa ni kazi. Kwa hata kama mimi ni msanii
Muulize uliwezaje kuweza
kwa unajua kuna watu kama hao, yani hao ni mastaa. DM zake kwa mfano kina Beyonce unakuta DM ni nyingi sana, hata inafika hata 50,000. Kwa hiyo kujibu wewe ya Nandy, wewe ni nani? Alafu unakuta pia kuna mastaa wengi sana bwana wana DM. Sasa kukujibu Nandy, bora huku Nandy na ZARI gap lao ni ndogo sana. Wale wenzetu wa nje kidogo wameendelea sana, wame upgrade. Nilikuwa jana nilikuwa naangalia kuna mchezaji mmoja aliingia live watu 400,000. Akasema hivi kwetu kunawezekana kweli?
wakati yule jamaa alipiga 1 million.
Si ndani kwa jinsi nilipoingia tu nikaona mbona watu 400,000? Baadaye nikawa nimetoka. Sasa sijui walifikia wangapi, lakini niona pia kina David waliweza kujoin, nikaona walikuwa wengi wengi sana wanajadili, wanaongea mambo ya yale ambayo yanaendelea huko Ukraine. Kwa hiyo ni watu ambao ni mastaa, sasa hata DM zao zinakuwa pia ni nyingi sana.
Nani yule rapa yule aliyetoka gerezani yule akafika 69 alivunja ukurasa, alivunja internet 1 million.
Takeshi yule 69. Yeah, unajua yule jamaa siku hizi ameshapoa.
Basi kapoa bwana.
Kashapoa siku hizi, yani hana hata magoma yale. Jipa katika fire. Sisi hata hayapo tena. Siku hizi ashakaa kimya sana.
Aliingia kwa upepo mkubwa sasa sijui
Sana watu walikuwa wanamfuatilia sana. Na yeye pia akawa anatoa magoma hivi na hivi na hivi, ananunua macheni, anafanya nini?
au kalikuwa ni kaupepo ka kutoka nali gerezani.
Gerezani watu wakawa kuna mashabiki zake wameshamkumbuka. Kwa sema hata kama anafanya matukio haya trend. Unajua ngoma zake zilikuwa zinafanya hadi huku, zinafika hadi huku East Africa, zina trend mpaka kwenye YouTube za huku Tanzania, vitu kama vile. Jamaa alikuwa ni hatari.
Hebu acha tuone hapa. Huyu 69 huyu Tekashi mwaka mmoja bwana.
Cash. Hajatoa ngoma.
Ngoma ya mwisho ni Zaza.
Kashazinda kabisa, katulia, kakaa kimya sasa hivi. Au tena labda ameshapata kesi nyingine. Unajua watu wachelewaji hata wanapata migogoro nini vitu kama hivyo. Kwa sababu Nandy na ZARI naona ushikaji upo sana. Sasa hatujui ZARI Nandy anataka nini kwa ZARI, au tu ameamua kumkubali na anataka baadhi ya vitu nini waweze kuwekeana, kuweka vitu sawa.
Okay.
Lakini vile vile unaweza kuwa hata ZARI akawa hata manager wa Nandy South Africa. Nifanye kwa mimi wewe manager yangu, mimi nikiwa nakuja vitu kama vile unaweka ratiba fresh nini. Inawezekana michongo, huwezi jua.
Ese Gobe inakaribia kufikisha huyu Tekashi huyu. Gobe imekaribia kufikisha milioni nali bilioni 1.
Bilioni.
Acha kabisa. Bwana sasa Nandy kitu ambacho amekuja kukifanya ni amekuja hapa kwa ZARI the Boss Lady baada ya ZARI kuwa amepost bwana hapo picha nzuri. Afu akasema kwamba the other day as the official judge. Nandy akaja akasema sexy mama.
Okay.
Sexy?
Sex mama.
Yani umbo la kuvutia.
Sawa.
Wewe ni mkubwa lakini uko safi.
Bado naita.
Mwili uko sexy.
Sawa.
Sema sexy mama, ngozi nyororo. Unawaka. Huyu hapa akaja ZARI the Boss Lady akaja akamjibu Nandy akakwambia kwamba yes queen.
Da, jikubali. Hao wana michongo sasa hivi, wana mitikasi hao, wanafahamiana. Sasa hivi kwa sababu mimi sijawahi kumuona hata nani ZARI anasikiza nyimbo za Nandy. Kwa this time tutegemee kuja kumuona
Zilipigwa sana na nili Uganda kwenye pati yake ile.
kule Uganda. Okay.
Hadi yule Sheila akasema kwamba DJ, naomba baada ya hapa uniambie Nandy ana show lini?
Okay.
Na, lazima niende kwenye show yake hata moja. Lazima. Huyu mtoto ni hatari.
Ni hatari. Sawa?
Kwa akaomba yule Sheila kwamba event yoyote ya Nandy the Boss, ya Nandy the Boss Lady ya Nandy, basi apewe nani ili taarifa ili awepo.
Kwa Taarifa. Sawa? Sio mbaya.
Tuko sana.
Kwa ZARI pia anamuelewa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba naomba wigi hata moja basi kipenzi ZARI the Boss Lady.
Okay.
Shabiki hao.
Mambo ya Lulus.
Hata akisema kwamba ijia sasa alipata wapi?
Unaweza kumtumia kama mzigo tu ikafika, akamwambia kwa wapi, location ni nini, toa address yako, ya mzigo unatumwa, unafika mpaka ulipo. Tupo popote ulipo tupo.
Umegasa kwamba sex mama T. Sasa kwamba ZARI the Boss Lady, wacha nitafute pesa ili kila siku niwe mpya kama wewe.
Pambana. Inawezekana. Possible kabisa, na hata usiwaze yani kwenye maisha, usijihofie. Unaweza ukawa mtu fulani. Ukawa mtu ambaye unatamani kuwa, ukawa kama ZARI the Boss Lady, ukawa mtu mkubwa zaidi hata ZARI the Boss Lady. Inawezekana as long as unafanya kazi kwa kujituma. Usikae kufikiria sini changa. Jitume tu sehemu yoyote. Na wanasema kwamba katika kazi yoyote kuwa mbunifu. Kwa hiyo ukifanya kazi kwa ubunifu alafu kwa unajituma, ubunifu ni kubadilisha, kubadilika, unaji upgrade.
Sawa.
Kwamba mimi nafanya kazi hii, kwenye hii kazi nitakuwa this time ni upgrade, nibadilishe niweke hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hapo ndo unasema kwamba unabadilisha kazi. Kufanikiwa ndo hivyo. Alishawahi kueleza hayati Benjamin William Mkapa. Alishawahi kusema hivyo kwamba kazi yoyote itakuwa kidogo ni mbunifu na mtu wa kubadilika badilika.
Sawa.
Yani kwenye kazi yako unaifanya utafanikiwa zaidi.
Huyu hapa bwana mwingine akaja akasema kwamba NANDY, si kwa ubaya lakini naomba hapo nikurekebishe kwamba sio sex mama. Unajua yeye ameandika ile sex ya nanili, sex ya ten na nani, sex ya
Ya 10 ya jinsia. Jinsia.
jinsia, sex ya jinsia au sex ya tendo.
Hiyo sinaga ni kifupisho tu cha ile sex ni jinsia.
Alafu sexual.
Section afu anamalizia na section nini nini ile.
Sasa ameandika hiyo sex alafu baada ya kuweka y akuweka ile y. Kwa hiyo hapa akaja akamwambia ni sex ya y na sio sex ya sex C A C E X.
Okay.
Anasema lakini nakupenda sana.
Okay.
Kwa sababu kwamba Santa Boss Lady, Santa Boss Lady, Santa sijui maana gani?
Asante.
Huyu mwingine anasema kwamba nakupenda ZARI, nakupenda sana. Kwa sababu kwamba this is too much, nakupenda mno madam. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo kwa kubonyeza pia subscribe kwa kubonyeza button ya subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.